Hallelujah. Amen. Amen. Naomba uketi, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kuja nyumbani mwa Bwana. Niombe utulivu wako wakati ambapo tunakwenda kusikiliza maneno ya Mungu. Jumapili ni siku ya Bwana. Mungu angeweza kusema katika juma siku tatu mje kanisani, hakuna wa kupinga. Lakini Mungu ambavyo alivyo ajabu akasema siku sita fanyeni kazi, lakini siku moja katika siku saba ni siku yangu, njooni mniabudu. Leo tuna wageni kutoka nje. Mimi sitakuwa mnenaji, kwa hiyo nataka niwatambulishe wageni hawa, na mmoja wao atakuja atatuletea ujumbe wa neno la Mungu. Wiki iliyopita nilikuwa Dar es Salaam, tulikuwa Jumapili, tulikuwa tuna maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu la Assemblies of God. Joy Gospel TV tulirusha live, nafikiri mliokuwa nyumbani mliona. Tulikuwa na siku ya baraka sana. Uwanja ule wa Uhuru ulijaa.
The Uhuru Stadium was full.
But today
Lakini leo
we've got a guest speaker.
tuna mhubiri mgeni,
Originally he's a Ugandan,
kwa asili yake ni Mganda,
but he had moved to US for many, many years
lakini alihamia Marekani miaka mingi
and has got one of the biggest church in the city of Boston.
na ana kanisa kubwa sana katika ule mji wa Boston.
Hiyo state yao huwa naogopa kuitaja kwa sababu sijawahi kufanikiwa kuipatia hata siku moja. Massachusetts.
Hicho kijiji chenyewe anaogopa kukitaja kwa sababu ni kigumu.
Watakuja kuitaja wao wenyewe hiyo state yao.
They are going to mention their state themselves,
Lakini najua wanatoka kwenye mji wa Boston.
but I know they are coming from Boston.
Yeye ni mchungaji na askofu wa kanisa la Global Evangelical Church.
He is the pastor and the bishop of Global Evangelical Church.
So naomba sasa kwa heshima kubwa nimwalike Reverend John B. Katende.
With great honor, may I welcome Reverend B. John Katende.
Hallelujah. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
What a beautiful day we have today.
Ni siku njema ya namna gani tulionayo leo.
The Bible tells us that this is the day
Biblia inatuambia hii ndiyo siku
that the Lord has made.
ambayo Bwana ameifanya.
We choose to rejoice
Inatupaswa tufurahi
and be glad in this day.
na kuwa na furaha mbele za Bwana.
And I hope you are hearing me well.
Mnanisikia vizuri kule nyuma?
Amen, amen.
Amen.
My name is Reverend John B. Katende.
Jina lake ni Mchungaji John B. Katende.
And by the grace of God,
Na kwa neema ya Mungu
I am the pastor of the Global Evangelical Church
yeye ni mchungaji wa hilo kanisa la Global Evangelical Church
in the city of Boston.
katika mji wa Boston.
And the state is hard to announce, but
Na hiyo state yao ngumu ya kuitaja,
it is Massachusetts. Very good, very good.
Massachusetts. Come on. Nimejitahidi hapo.
Mumupigie makofi askofu.
Come on, come on.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
As he said, I'm originally from Uganda.
Kama alivyosema yeye kwa asili ni Mganda, and we have few Ugandans here.
Yeah, I saw some hands. God bless you.
Mungu awabariki sana ndugu zetu.
Amen.
Amen.
Today, beloved,
Ndugu zangu wapendwa, leo
there is nothing new I'm going to talk to you about.
hakuna jambo jipya ninalokwenda kunena na ninyi.
Everything I'm going to say here
Kila nitakachokisema hapa kilishasemwa awali.
has been said before. Your bishop
Askofu wenu
and all the men he works with
na watu wanaotenda nao kazi
labor day in and day out
wanafanya kazi usiku na mchana kulihubiri neno la Mungu kwako.
to preach the word of God to you. So today, I'm just going to add a little brick
Kwa hiyo leo nakwenda kuongeza tofali dogo
on this building, this church, you the people of God.
katika jengo hili, kanisa hili, ninyi watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
And let me tell you this.
Na ngoja niwaambie hili,
When we were coming from the US,
tulipokuwa tunatoka Marekani
I did not know, we did not know that we would be here this morning.
hatukujua kwamba asubuhi ya leo tungelikuwa hapa.
It is God's will that we are here.
Ni mapenzi ya Mungu kwamba tuko hapa.
We came to conduct a crusade in Dar es Salaam.
Tulikuja kwa ajili ya mkutano wa Injili Dar es Salaam,
And tomorrow is the final day.
na kesho tunamaliza leo.
No, today. Today. Today is the final day.
Na leo ni siku ya mwisho.
But when I met your bishop,
Lakini nilipokutana na mchungaji wenu
there is some connection that happened.
kulikuwa kama kuna muunganiko fulani, na ndio sababu niko hapa,
And that's why I'm here. So, because God has brought us,
kwa sababu Mungu ametuleta.
God does not do anything, what the Swahili say, far. No.
Yaani Mungu hafanyagi kitu tu hivyo hivyo.
No.
Hapana.
There is a purpose.
Kuna kusudi, ana mpango.
He has a plan. I see many, many people here.
Ninaona watu wengi sana hapa, lakini pengine
But probably, God may have sent us here to speak to only one person.
Mungu ametuleta hapa kusema na mtu mmoja tu, pengine wawili, pengine watatu.
Maybe two. Maybe three. And if you are the one,
Na kama wewe utakuwa ni miongoni mwa hao, na unapaswa usikilize,
you better listen. Because God flew us all the way from US
kwa sababu Mungu ametuleta kutoka Marekani mpaka Dar es Salaam,
to Dar es Salaam. And then we crossed with a ferry
baadaye tukavuka na boti kwenye maji
on the waters to come at this very point to speak to you, to lift you up, to encourage you,
kuja mahali hapa kusema na wewe, kukuinua, kukutia moyo,
to speak the word of God,
kunena neno la Mungu ambalo lina nguvu.
which is powerful. The word of God is powerful.
Neno la Mungu lina nguvu.
The word of God is able, because it is not only a word, but it is God himself.
Neno la Mungu linaweza. Si tu ni neno, ni Mungu mwenyewe.
And the Bible tells us that he is able to do exceedingly, abundantly, above what you ask, even what you imagine.
Na Biblia inatuambia anaweza ya kufanya yaliyozidi, yenye mengi kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo.
I hope you get this.
Mimi ningetamani uelewe.
When we were praying here,
Unajua tulipokuwa tunaomba hapa, kila mmoja alikuwa anaomba.
everyone was praying. You prayed a lot.
Umeomba sana, sio tu leo.
Not only today, even all your life you are praying.
Najua maisha yako yote umekuwa ukiomba, ukimuomba Mungu afanye kitu fulani maishani mwako.
You are asking God to do something in your life. But the Bible is telling us, according to Ephesians chapter 3, verse 20, that he is able.
Lakini Biblia inaniambia Efeso 3 mstari wa 20, yeye awezaye,
He is able to do.
nasema hivi, yeye awezaye kufanya.
God is able to do what you are asking for.
Unajua Mungu anaweza kufanya yale unayoyaomba, na anapofanya
But when he does it, he does exceeding.
yeye huwa anafanya zaidi.
He exceeds your expectations.
Yaani anazidisha matarajio yako,
He can do more than you expect.
anafanya zaidi kuliko ulichotarajia.
Do you get it?
Hivi umeielewa hiyo?
And not only what you ask,
Sio tu yale uliyoyaomba,
but even what you can imagine.
yani hata yale unayoyawaza.
There are things that are in our heads that we can't even put in prayer.
Unajua kuna mambo yako kichwani hata huwezi kuyaombea.
You simply imagine them.
Unajua umeomba sana.
I have testimonies.
Unajua nina shuhuda.
But let me bring this down.
Ngoja niilete hii.
One day I was with my younger brother.
Siku moja alikuwa na ndugu yake mdogo.
We were sitting in our house.
Walikuwa tunakaa nyumbani kwetu,
And it was supposed to be dinner time.
na ilikuwa ni wakati wa chakula cha jioni,
But we didn't have dinner.
lakini hatukuwa na chakula.
So all we were doing is sitting there and imagining.
Kwa hiyo tulichofanya ni kukaa na kutafakari.
Imagining God feeding us.
Yaani tulikuwa tunajifanya kama vile Mungu anatulisha.
And this is what we say to each other.
Alafu tukawa tunajiambia,
I wish this roof opened up.
Natamani hii dari ingefunguka,
And then food starts falling through the roof.
halafu vyakula vianze kudondoka,
And then when the food comes down,
na vyakula vikija,
also some big dogs come down.
ninaona chakula kikubwa kinashuka,
So that when we are eating, the dogs stand on the door
ili kwamba tunapokula, yani na mbwa nao wawepo wasimame mlangoni na majirani wasije, yani chakula kije na mbwa alinde, majirani wasije.
and the neighbors don't come to eat our food. We didn't have food, but we were imagining.
Unajua unapokuwa huna chakula, hatukuwa na chakula lakini tulikuwa tunatafakari.
I'm telling you, God has exceeded my imaginations.
Nikwambie hivi, Mungu anaweza kufanya kuliko yale tunayoyawaza.
He has opened up windows of heaven.
Akafungua madirisha mbinguni.
I am eating.
Sasa hivi ninakula.
Even this morning, I was in the office of the pastor, eating and eating and eating.
Hata asubuhi ya leo nilikuwa ofisini kwa mchungaji, kila nakula nakula nakula.
One thing God hasn't done is bring the dogs.
Ambacho Mungu hakufanya, hakukuwa na mbwa wa kuzuia watu.
Amen.
Amen.
So, what you imagine, the Bible tells us in Psalm 37 verses 4
Kwa hiyo lile tunaloliwaza, Biblia inatuambia Zaburi 37:4,
that God will give you the desires of your heart.
Mungu atakupa shauku ya moyo wako.
Whatever you desire and you have faith in God, He will give it to you.
Yaani kile unachokionea shauku na kukiombea, Mungu atakwenda kukupa.
I came to encourage somebody.
Nimekuja kumtia mtu moyo mtu mmoja.
I came to lift up somebody's heart that the God you are waiting for, that the God you are praying to, that the God you believed is able to do exceedingly abundantly above and beyond your imaginations.
Nimekuja kumuinua mtu mmoja, ya kwamba Mungu unayemsubiri, Mungu unayemuomba, Mungu unayemwamini ana uwezo wa kufanya kuliko yote tuyaombaye, mengi juu ya kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo.
Makofi kwa Mungu wetu.
Hebu let's give a big hand to our Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we are here somehow by accident.
Kwa kweli sisi tuko hapa kwa ajali,
But with God there are no accidents.
lakini unajua kwa Mungu hakunaga ajali.
He has a plan.
Mungu ana makusudi.
Today he planned it that you will be here and hear from a man you have never known.
Mungu alipanga utakuwa hapa na kumsikiliza mtu ambaye hujawahi kumjua,
And probably you, unless God changes, you may never hear from him again.
na pengine kama Mungu hajapanga pengine hutanisikia tena.
So as he has given us the opportunity, let's use it.
Kwa hiyo Mungu ametupa fursa, hebu tuitumie.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
We bring greetings from our church.
Tunaleta salamu kutoka kanisani kwetu,
They are the ones that supported us to come here.
ndilo wametusaidia kuja hapa,
But these people bought their own tickets.
lakini hawa jamaa wamejilipia tiketi zao na sio rahisi my friend.
And they are not cheap. So they did that so that they may come and minister to the people of God.
Wamefanya hivyo ili wajipate fursa kuja kuwahudumia watu.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Now, if you forget everything that we say here today,
Nasema hivi, kama utasahau yote tuliyoyasema,
this don't forget.
naomba usahau hili.
God loves you.
Mungu anakupenda.
It doesn't matter where you are.
Yaani haijalishi uko wapi,
Doesn't matter what you are going through.
haijalishi unapitia nini, Mungu
God loves you.
anakupenda.
And because he loves you,
Na kwa sababu anakupenda,
he has a good plan for you.
anao mpango mzuri kwa ajili yako.
Now, when we talk about plans,
Na unajua tunapozungumza juu ya mipango,
look at this building.
angalia hili jengo
It didn't simply happen.
halikutokea tu,
There was a plan.
kulikuwa na mpango.
There are men who sat on a bench
Kuna watu walikaa kwenye meza
and started drawing lines here, there, and there.
na wakaanza kuchora mstari hapa na pale na pale,
Rubbed here and then drew again and rubbed them.
wanachora, wanafuta, wanachora.
And then they sent it to the whatever government officials,
Baadaye wakapeleka huyo mchoro serikalini na ukathibitishwa,
and it was approved. And they brought it to the committee or to the pastor.
halafu wakaleta kwenye baraza la wazee,
Now, if I was around
Sasa mimi ningelikuwa katikati yao hapo, ningeangalia ule mchoro,
and I looked at that plan and they said that that is a church,
halafu anasema hili ndio jengo la kanisa.
where?
Mimi ningesema hilo liko wapi? Liko wapi?
And the man with this one is, and he's showing me lines.
Kwenye michoro wanaonyesha hili hapa, hili hapa. Mimi nisingeelewa.
A church in a form of lines.
Yaani kanisa kwenye mistari, kwenye michoro.
Because I'm not an architecture,
Kwa sababu mimi sio msanifu majengo,
I don't understand lines.
sielewi hiyo mistari.
But the man who drew that picture,
Lakini yule aliyechora huo mchoro,
when he looks at those lines, he sees everything together.
anapoangalia hiyo mistari, anaona kila kitu pamoja.
He even sees you in here
Anakuona hata wewe ukiwa umekaa hapo,
when it is not built yet.
hata kabla halijajengwa. Hamjaelewa.
I hope we understand this.
Natamani muelewe hili.
So when God says that I know the plans I have for you,
Yaani Mungu akisema ninajua mpango nilionao kwa ajili yako, unaweza ukajiangalia na kusema mpango wenyewe uko wapi?
you may look at yourself and say, where is the plan?
Uko wapi?
But he's seeing a total picture.
Lakini yeye anaiona taswira yote.
Oh, what is the year today? This is 2024.
Huu ni mwaka 2024.
You are here. Okay.
Wewe uko hapa.
If this is our life,
Kama haya yangelikuwa ndio maisha yetu, kutoka hapa mpaka hapa, huu ndio urefu wa maisha yako, na unaanza hapa
from here to here, that is the length of your life. And you started here. And now you are in 2024.
na uko 2024.
Are we understanding each other?
Je, tunaelewana watu wa Mungu?
2024. And you are crying.
2024 na unalia,
What is going to happen to me here?
itatokea nini hapa?
He who knows the plans he has for you,
Yeye aliyeujua mpango alionao kwako, anajua aliyechora mpango wako.
he who drew your plan, he who is your architecture,
Yeye ambaye ndio mbunifu majengo wa maisha yako hapa 2024,
in 2024, he's seeing you in 2050
anakuona hapa 2050, anapika kama mshindi.
as a victor. Now, in 1975,
Unajua mwaka 1975 nilikuwa hapa.
I was here, imagining the roof opening.
Hebu fikiria, nikifikiria hiyo unatamani ardhi,
I wish some food would fall down.
unatamani chakula kianguke.
I was here, crying, hopeless, wishing I was not born, asking many questions.
Nilikuwa hapa nikilia, sina matumaini. Yani ningetamani nisingezaliwa, nikiuliza maswali mengi,
But God was seeing me in 2024,
lakini Mungu alikuwa ananiona 2024 nikisimama mbele zako.
standing before you, crying.
Hapa ninalia,
But God is seeing me in 2024,
lakini Mungu anaona hapa 2024 akihubiri Injili.
preaching the gospel. I am here hungry,
Nina hapa niko na njaa, sina matumaini, sina hatima, lakini Mungu anaponitazama anaiona 2024 yangu.
hopeless, no future. But God is seeing me in 2024 on a boat coming to Zanzibar,
Niko kwenye boti ninakuja Zanzibar,
meeting a great man of God.
nikikutana na kajamaa kakubwa ka Mungu haka.
By the way, I just learned the other day that he was one of the Bakombozi that came to help us in Uganda.
Nimekuja kugundua ya kwamba nilikuwa ni miongoni mwa wale tuliokwenda kuwakomboa kutoka kwa Idi Amin.
Well, amen.
Amen.
But God was seeing me.
Lakini Mungu alikuwa ananiona.
Tumeungana.
We are connected.
In 2024.
2024.
So he who has a good plan for you,
Sasa nasema hivi, yeye aliye na mpango mzuri kwa ajili yako, msubiri
wait upon him patiently. He knows the plans he has for you.
kwa uvumilivu, kwa sababu anajua mpango alionao.
You may be crying.
Unaweza ukawa unalia, unaweza ukawa kwenye shimo,
You may be in a deep ditch. But tomorrow is going to be a better day.
lakini nisikilize, kesho inakwenda kuwa siku njema.
Genesis chapter 20, no, chapter 12.
Unajua
Genesis chapter 12.
Mwanzo sura ile ya 12
Start from verse 1, sir.
kuanzia mstari wa kwanza,
Amen.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza up to,
Huh? Yes.
Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba yako ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki, Na kulikuza jina lako nawe uwe baraka.
Yes. Oh, hallelujah. The Bible is telling us that God is the same today, yesterday, and forever.
Haleluya. Biblia inatuambia Mungu yeye leo, jana na hata milele.
We are talking about Abraham,
Tunazungumza habari ya Ibrahimu, lakini ni muda mrefu uliopita akafa huyo Ibrahimu.
but he's long gone. He left, he died. I'm sure God is talking to you today.
Lakini ninaamini bado neno hili linanena na wewe leo.
So where there is Abraham, put your name right there.
Kwa hiyo pale kwenye jina Abrahamu, weka jina lako hapo.
You are the one God is talking to.
Yaani Mungu anazungumza na wewe sasa.
He's telling you to leave
Anakwambia, anasema ondoka. Ondoka kutoka kwenye mazingira yako, kutoka kwenye machozi, kutoka kwenye maisha yako na mahofu
your environment, your tears, your worries, your fears, those that are troubling you, those that are laughing at you.
na yale yanayokusumbua, yale ambayo yanakucheka,
Leave looking at your past.
yale yanayokuangalia siku za nyuma.
Some people look at themselves and say,
Kuna watu wanajiangalia wanasema, I'm nothing.
mimi bure tu. I am nothing.
Mimi ni bure tu, sina hatima mimi.
There is no future for me. Look here, I no education.
Hebu anaangalia anasema, kwanza elimu sina,
I don't have any job.
kazi sina, sijaolewa, watoto sina, na madeni.
I am not married. I don't have any children. I am in debt. My husband left me.
Mwingine anasema mume wangu ameniacha, wengine wameachwa na wanawake zao, ukoo wangu hawanijali,
My wife left me. My clan doesn't care. Nobody hears me even when I call.
nikipiga simu hakuna anayenisikia.
Oh, my brother, my sister.
Nisikilize ndugu yangu na dada yangu, Mungu anakuja kwa Ibrahimu, anamwambia toka,
God comes to Abraham and tells him to leave. To leave his family.
aondoke, aache familia yake, aache nyumba yake.
To leave his household. God is telling Abraham, look unto me.
Mungu anamwambia Ibrahimu, anasema nitazame mimi,
Look unto me.
nitazame mimi,
Because I'm going to do something
kwa sababu nakwenda kufanya jambo ambalo halijawahi kutokea maishani mwako.
that has never happened in your life. Now, God is talking to Abraham in those days.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ananena na Ibrahimu nyakati zile.
When people were born in the area, they died in that area.
Manake wakati mtu akizaliwa eneo fulani anaishi hapo, anafia hapo.
If you bore children,
Unaoa, unazaa watoto
they build their houses around you.
na wenyewe wanajenga kibanda chao pembeni yako hapo, wanafanya hapo, wanakwenda shuleni hapo, wanaoa hapo, wanakufa hapo.
They work there. They go to school there. They marry there. They die there. But now God is telling Abraham to leave and go.
Na Mungu anamwambia Ibrahim katika mazingira hayo, toka na uende.
Where?
Wapi?
I'll show you.
Nitakuonyesha.
That takes faith.
Unajua hapo inahitajika imani.
Some of you are so afraid to leave where you are.
Wengine mnaogopa sana kutoka mahali mlipo
At least go to Dar es Salaam and check it out.
na uende Dar es Salaam,
Some of you are always in
Zanzibar.
Zanzibar.
Wengine ndio mmezaliwa Zanzibar, mnaishi Zanzibar na tumezungukwa na maji.
I came to tell you that God is telling you to leave your comfort zone.
Nimekuja kukwambia, Mungu anakwambia kutoka kwenye eneo lako hilo la utulivu,
Leave your comfort zone.
ondoka mahali ambapo unafarijika kwa sasa.
If you think that you are well off,
Kama unajifikiria uko bora,
because some people are comfortable.
unajua watu wengine huwa wanaridhika.
Not everybody is bad off, no.
Najua sio kila mtu yuko vibaya,
Some people are comfortable where they are.
wengine wanajisikia vizuri mahali walipo,
But God is telling you that he can do more.
lakini Mungu ananiambia ya kwamba ondoka.
He's able to do exceedingly, abundantly, above what you ask, what you imagine.
Ana uwezo wa kufanya mambo makubwa ya kuzidi kuliko unayoyaomba na unayoyawaza.
He's able. So you can't be comfortable.
Yeye ana uwezo. Unajua hutakiwi kuridhika.
You cannot. They are souls to win.
Kuna roho za kuzivuna,
They are widows to feed.
kuna wajane wa kuwalisha,
They are orphans to help.
kuna yatima wa kuwasaidia,
There are people out there that need your help.
kuna watu wako nje wanasubiri msaada wako,
And some people depend on you.
na kuna watu wanakutegemea wewe.
If you succeed, they succeed.
Ukifanikiwa wamefanikiwa, ukifeli
If you fail, what a loss. What a disaster you will be.
ni majanga makubwa na kupoteza katika ufalme wa Mungu.
What a loss to the kingdom of God. So leave your comfort zone.
Kwa hiyo naondoka mahali unapotulia.
If you have gone to school, And you have 2 degrees, get another one.
Na kama una degree 2, hebu tafuta ya tatu. Ya tatu.
Now, I didn't say that everybody has to go to school.
Mimi sijasema kila mtu aende shuleni hapa.
What I'm saying, that wherever you are,
Ninachosema ni hiki, mahali popote ulipo,
something can be done.
yani una
God can enlarge your territory.
nafasi ya kuongezeka.
God can enlarge your territory.
Yani hapo hapo ulipo una nafasi ya kuongezeka, ya kuongeza ufalme wako.
God can do it.
Mungu anaweza akafanya.
Oh, you should have seen me.
Unajua ungeniona mimi,
You should have seen me.
yani natamani ungeona enzi zangu.
I was full of tears.
Nilikuwa na machozi mengi.
Very sickly.
Yani mtu ambaye ni mgonjwa, sina tumaini, sina hatima, lakini nikakutana na Mungu.
No hope. No future. But I met God. Oh, I met God.
Nasema hivi watu wa Mungu, nikakutana na Mungu.
You cannot meet God and you remain the same.
Na ukikutana na Mungu na huwezi kubakia yule yule.
Now, I always tell the listeners who listen to me
Na ninawaambia wanaonisikiliza,
that when I trust you enough, I can tell you about my education.
yani kama nikikuamini sana nitakwambia habari ya elimu yangu,
But I'm afraid.
lakini ninaogopa,
I don't trust you enough.
siwaamini sana,
Because if I tell you the truth,
kwa sababu nikikwambia ukweli wa elimu yangu,
some of you might stand up and go away.
wengine mtasimama mtasema kumbe tunahubiriwa na mtu ambaye
Say, I thought I was listening to somebody.
mimi nilikuwa nafikiri namsikiliza mtu fulani hivi, kumbe kajamaa.
So I leave that alone.
Kwa hiyo hiyo swala la elimu, ngoja niwe mjasiri kidogo, ngoja niwe mjasiri.
But let me be bold. Let me be bold. My education, when I left Uganda in 1992,
Elimu yangu alipotoka Uganda mwaka 1992,
I left Uganda to go to the US.
alitoka Uganda akaenda US.
The only certificate I had,
Cheti alichokuwa nacho
P7.
cha darasa la 7.
Now, why did you laugh? I told you that's why I don't tell people.
Mimi niliwaambia, ndio maana sikutaka kuwaambia elimu yangu hapa. Darasa la 7.
But God is able.
Lakini Mungu anaweza.
Oh, God.
Mungu.
I came to encourage somebody.
Jamani, nimekuja kumtia moyo mtu mmoja.
I came to encourage somebody.
Nimekuja kumtia moyo mtu mmoja ya kwamba Mungu unayemtumikia, Mungu uliyemwamini ana uwezo wa kufanya.
The God you serve, the God you believed, is able to do. On that trip to go to the US,
Kwa hiyo safari ile nilipoenda Marekani,
he bought me my ticket. Now, the guy I told you,
jamaa yule alininunulia tiketi yule jamaa pale,
I couldn't buy it.
kwa sababu sikuwa na uwezo wa kununua tiketi, sikuwa na kazi.
I didn't have any way. You don't tell people I am a P7 graduate and they listen to you. They don't.
Yani utamwambia nani mimi darasa la 7 atakusikiliza nani?
They don't. What is that P7 equivalent here?
Nani? Yes, yes.
Yeah, so they know. Okay. But he bought me a ticket.
Lakini jamaa akanunulia tiketi.
And then one of my younger brothers
Na sasa mdogo wake mmoja
gave me $5.
akampa $5.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
It was a $5 note.
Ilikuwa ni noti ya $5.
I put it in my pocket.
Nikaweka mfukoni na nikaenda zangu Marekani.
And I went to the US. Now, when I went there, when I reached, I put it in an envelope
Na nilipoenda pale nikaweka ile noti kwenye bahasha,
and sent it back to my wife.
alafu nikaituma kwa mke wangu,
Now, my wife was very happy to receive it.
na yeye mke wangu akafurahi sana kuipokea.
So she went to the bank so that it might be exchanged.
Akaenda benki ili kwamba abadilishe,
Now, they told her,
na baadaye wakamwambia
don't laugh now, that it was fake.
hiyo $5 yenyewe ilikuwa feki.
I told you people, I tell you my things, you laugh.
Mimi niliwaambia nikisema stori zangu mtanicheka, lakini Mungu anaweza.
But God is able. He can make a way where there is no way.
Anaweza kufanya njia pasipo na njia.
A A person who went to US with a fake $5 bill.
Fikiria jamaa anakwenda Marekani na dola 5 feki.
Now we have a church building.
Sasa hivi wana jengo la kanisa, wana jengo la kanisa
We have a church building worth of $6 million US dollars.
lina thamani ya milioni 6 za Kimarekani, tunazungumzia bilioni kadhaa za Kitanzania.
Now, to God, that is nothing.
Unajua, nisikilize, kwa Mungu, Mungu anaweza akafanya zaidi.
He can do more. It is our imagination
Unajua, ni mawazo yetu
that puts a stop on what we can do.
ndipo yanaweka vizuizi katika kile tunaweza tukafanya.
If I have faith for 100 million building, God can do it.
Kama nimekuwa na imani ya milioni 6 dola na Mungu akafanya,
Look at what you have done here.
hebu angalia mlichokifanya hapa.
I have had a little piece of story about my brother.
Nimesikia kidogo kastori kake, lakini angalia lile ambalo Mungu, lakini unajua kwa Mungu hii, Mungu anaweza akafanya zaidi.
But look at what God can do. But this is nothing. God can do more. He can do a university.
Anaweza akajenga chuo kikuu, akajenga mahospitali.
He can do a hospital. He can do more.
Mnaweza mkafanya zaidi.
God tells Abraham,
Mungu anamwambia Ibrahimu, toka.
leave. Now, the God things are in obedience.
Unajua sasa hapo inahitajika utii,
Because when he tells you that leave,
kwa sababu anapokuambia toka,
he has planned people here to help you out.
Ameshaweka watu hapa,
At every step of the way,
yaani katika kila hatua yako
there is your help somewhere, somewhere.
kuna msaada mahali fulani.
All you need is faith.
Jambo unachohitaji ni imani.
When God says go,
Mungu akisema nenda, nenda.
go. He knows how to make a way where there is no way.
Ana uwezo wa kutengeneza njia pasipo na njia.
Let's read a little more.
Hebu tusome zaidi.
Uh-huh.
Verse 3.
Yes, sir.
Nami nitawabariki wakubarikio, na yakulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
God is saying that I will bless you.
Mungu anamwambia hivi, nitakubariki.
God is saying, not me.
Jamani, huyo ni Mungu, sio mimi.
You know, when I tell you that I will bless you, better worry, because
Mimi nikikwambia mimi eti mimi nitakubariki wewe, usiamini sana.
you better be very, very skeptical.
Yaani usiamini sana.
I may want to bless you, but I am limited.
Naweza nikawa natamani nikubariki, lakini nina mipaka, sina kila kitu.
I don't have everything. But when God says, I will bless you, why?
Lakini Mungu akisema nitakubariki, ay.
Have you read the story of Abraham?
Hivi ulishakusoma historia ya Ibrahimu?
He came from his household with nothing.
Yaani alitoka nyumbani kwake hana chochote.
God is telling him, I am going to bless you, and the nations of the world are going to be blessed through you.
Mungu anamwambia nitakwenda kukubariki na mataifa yatabarikiwa kupitia wewe.
Now, many people out there
Na unajua watu wengi nje kule
are waiting for your obedience.
wanasubiri utii wako.
Oh.
Ehe.
How many people have been blessed because of this ministry?
Wangapi wanaamini wamebarikiwa kwa ajili ya kupitia huduma hii?
Because the man of God obeyed.
Kwa sababu ukitii,
The man of God obeyed.
kwa sababu huyu mtu alitii,
And many people are being blessed because of his obedience.
na watu wengi wanabarikiwa kwa sababu ya utii wake.
How many people are missing out on their blessings
Watu wengi wanapoteza baraka zao kwa sababu ya kutokutii.
because of your disobedience? Leave.
Toka, ondoka, ondoka.
Leave. Leave. There are people waiting for you to leave.
Kuna watu wanasubiri ili wewe utoke.
God is saying, I'm going to bless you.
Mungu anasema nitakwenda kukubariki, mimi nitakufanya uwe baraka, na mataifa yote duniani yatabarikiwa kwa sababu yako.
I am going to bless you. And all nations in the world are going to be blessed because of you. Inside of you,
Ndani yako wewe.
there is what they call DNA.
Yaani humu ndani yako kuna vinasaba.
DNA of a great man, a great woman.
Yaani kuna kinasaba cha mtu mkubwa wa Mungu.
He just needs to be woken up.
Yaani anachotakiwa tu ni kutendea kazi.
There is a sleeping giant
Kuna lijamaa limelala hapo, lazima uliamshe katika maisha yako.
that you need to wake up in your life. This world is waiting
Nasema dunia inasubiri
for you to wake up.
ili wewe uamke.
Samson
Unajua Samson
sometimes would sleep
wakati fulani alikuwa analala
when he hadn't messed up.
alipokuwa amekosea,
And then they come and tie him. Then he woke up.
halafu wanakuja wanamfunga, anaamka,
Oh, he would break the chains.
halafu angevunja ile minyororo akasimama,
He would stand up and give a thorough beating to the Philistines.
halafu angejua namna ya kuwatia adabu wa Filisti.
Some of you are sleeping.
Unajua kuna wengine mmelala, ndio maana kijiji chako kinateseka, ndio maana wilaya yako inateseka, ndio maana mji wako unateseka, na ndio maana familia yako inateseka, na ndio maana jamaa zako wanateseka.
That's why your village is suffering. That's why your district is suffering. That's why your city is suffering. That's why your family is suffering. That's why your relatives are suffering. Wake up!
Amka!
The church is the answer to all the problems in the world.
Nisikilizeni, kanisa ni jibu la matatizo yote ya dunia.
We are the light of the world.
Sisi ni nuru ya dunia, sisi ni chumvi ya dunia.
We are the salt of the earth. We look at the government and we blame them.
Unajua mara nyingi tunatazamaga serikali halafu tunailalamikia wakati sisi tumelala.
Yet we are sleeping. You are sleeping and you are waiting for the government to do stuff.
Yaani unalala unasubiri serikali ikufanyie kila kitu.
There is a pothole in front of your house. A chinya, a pothole, when like a hole in the street.
Kuna shimo pale mtaani kwako, yaani liko mbele ya nyumba yako,
Right in front of your house. And you are waiting for the government to do that.
halafu unasema ngoja serikali mbona haizibi shimo?
You are the light of the world.
Jamani, wewe ni nuru ya dunia, onyesha dunia namna ya kufanya.
Show the world what to do. Wake up.
Amka,
Live. Live, and God is going to bless you.
toka, na Mungu atakwenda kukubariki.
Oh. There was a time
Unajua kulikuwa kuna wakati
when Abraham left.
Ibrahimu akatoka,
And then he came and asked God,
halafu akamwendea Mungu.
I remember you told me you're going to bless me.
Mungu, nakumbuka ulisema utanibariki.
But what's happening?
Sasa mbona nini kinachotokea?
I don't have a son.
Sina mtoto.
I look at myself, what is going on? God told me, I said.
Mungu anamwambia Isaka,
And I stand on my word to fulfill it.
ninasimama katika neno langu kulitimiza.
Let's go out.
Hebu twende nje.
And then they went out.
Halafu akaenda nje na Ibrahimu.
And God told him, look at the sky.
Mungu akamwambia angalia kule juu.
Try to count the stars.
Akamwambia jaribu kuhesabu zile nyota.
All those stars are many, but your children are going to be more.
Akamwambia unaona nyota zilivyo nyingi, watoto wako watakuwa zaidi ya hao.
Now, as we say these things, you are asking yourself, but Pastor,
Tunapotumia, unajiuliza, lakini mchungaji, hivi Mungu atafanya nini kwa mimi?
how is God going to do this? I don't know.
Mimi sielewi.
But he said that he's going to bless you.
Lakini ameniambia hivi, atakwenda kukubariki.
I don't know.
Atakubariki namna gani sijui, lakini ametamka.
If you met me crying here,
Ungekutana na mimi ninapolia hapa,
you wouldn't tell me how God was going to bring me to Zanzibar. You know, how?
ungeniambia nakuja Zanzibar, nisingeamini. Kwa namna gani?
But God makes a way where there is no way.
Lakini Mungu ana uwezo wa kutengeneza njia mahali pasipo na njia.
Oh, there was a time I had a shoe.
Kuna wakati aliwahi kuwa na kiatu,
A shoe in the name.
yaani kiatu tu cha jina tu,
It looked like a shoe up here.
hapa juu ilikuwa inaonekana kama kiatu,
But my feet were walking on the ground.
lakini huku kwenye soli hamna, anatembea tu,
There was nothing here.
yaani hakukuwa na soli huku.
So when we went to pray, I used to kneel strategically.
Kwa hiyo nilipokwenda kuomba nilikuwa ninakaa kimkakati,
You first look left and right.
ninaangalia kulia kushoto, hakuna mtu nyuma huko, alafu unapiga magoti kwa mkakati.
Then you kneel strategically. But now I can kneel anyhow.
Lakini sasa hivi napiga magoti vyovyote vile,
Because God When he says live and you live, he blesses you.
Mungu akisema ondoka, anakubariki.
Someone gave me a bicycle
Mtu mmoja akanipa baiskeli mwaka 1978.
in 1978, and it didn't have the front wheel,
Sasa hii baiskeli haikuwa na ile tairi ya mbele, ni tube zile.
the tire.
Yaani zile tube zile haikuwepo, ile ya ndani na nje.
The rim was there, the spoke was there, but the outer tire was not there.
Rimu ilikuwepo, lakini unafahamu ile tube ya ndani na nje haikuwepo.
He gave it to me so that I can buy the tire and use the bicycle.
Akasema nakupa hii baiskeli lakini nunua matairi uitumie.
He came back 3 months later,
Akaja miezi mitatu baadaye,
and I couldn't buy the tire.
sikuweza kununua matairi.
Outside tire.
Sikuweza kununua ile matairi ya nje.
He took it.
Akachukua baiskeli yake.
But now I can buy that tire.
Lakini sasa hivi naweza nikanunua yale matairi.
Try and give me your bicycle.
Ni wewe jaribu kunipa baiskeli uone. Jaribu kumpa baiskeli.
All I'm saying today, beloved, that this God you believed in,
Ninachosema wapendwa ni hiki, ya kwamba huyu mtu aliamini
this God we preach about,
hiki jambo nalo lihubiri.
we are an example of what he can do.
Yaani sisi tunapokupa shuhuda ni mifano ya ile Mungu anaweza akafanya.
From P7,
Kutoka darasa la 7
and you go to the US
halafu unakwenda Marekani na kuwa mhubiri na mchungaji.
and become a preacher, pastor of such wonderful, these people are educated. I didn't tell you what they do.
Mimi niwaambieni hao majamaa, unaona ndio takuzana nao, wamesoma kweli kweli hao.
My mission director is a civil engineer.
Yeye mchungaji pale ni engineer yule wa mission yule.
Mission director. She works for a company in the US, for the city.
Wa mission. Anafanya kampuni kubwa pale Marekani kwa ajili ya mji.
They work with water supply and stuff.
Wanashughulika na mambo ya maji na nini na nini.
Her pastor is a P7 graduate.
Lakini mchungaji wao darasa la 7.
I'm standing tall here, shouting.
Ninasimama kiwima wima hapa na kupiga makelele.
And all of you are listening to me.
Na nyinyi mnasikiliza.
That is a miracle.
Huu ni muujiza rafiki yangu. Ndio.
I tell people where God has gotten me from.
Ninawaambia pale Mungu alinikuta.
Because you may hear USA and you think I am anything. I am nothing.
Yaani ukisikia Marekani unaweza ukafikiri jamaa mimi si lolote.
It is God and God and God and God and God and God.
Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
And if he has done it for me,
Na kama amefanya hivyo kwangu, anaweza akafanya hivyo kwako.
he can do it for you. He can heal you.
Anaweza kukuponya, anaweza kukufungua,
He can deliver you. He can mend broken hearts.
anaweza akatengeneza mioyo iliyovunjika,
He can help your children.
anaweza akasaidia watoto wako,
He can put together your home.
anaweza akaleta pamoja nyumba yako,
He can make you the head.
anaweza akakufanya kuwa kichwa,
He can enlarge your territory.
anaweza akapanua mipaka yako,
He can fight every battle
anaweza akakupigania vita zote na ukashinda.
and win it. Just leave.
Wewe unachotakiwa ni kuamini na kuondoka.
God came and told Abraham, and he left.
Mungu akamwambia Ibrahim, afa akaondoka zake.
And the rest is history.
Alafu mambo mengine yote ni historia.
Now we talk about Abraham, our father.
Tunasemaga Ibrahim baba yetu.
Because he left.
Kwa sababu ni gani mnajua? Alitoka.
We talk about him in Zanzibar.
Tunazungumza habari ya Zanzibar.
He can make a phone call and some offices open.
Anaweza akapiga simu kwenye kaofisi fulani kakafunguka.
Because he left.
Lakini kwa sababu alitoka.
Because he left.
Kwa sababu alitoka.
My brother, my sister, I pray today that it may not be another Sunday.
Ndugu yangu na dada yangu, ninaomba leo ya kwamba isiwe Jumapili nyingine.
You know, we come to, no, this is a special Sunday for you.
Nasema hivi, hii leo fanya iwe Jumapili maalum kwa ajili yako.
Believe God
Muamini Mungu na manabii wake na utabarikiwa.
and his prophets, and you'll be blessed. Obey God.
Mtii Mungu.
Obey God.
Mtii Mungu.
Because if you are willing and obedient,
Ni kama vile kwa kutii,
if you are willing and obedient, you You will eat the good of the land.
ukiwa tayari kutii na kutii, Utakula mema ya nchi.
You will eat the good of the land.
Nasema hivi, utakula mema ya nchi.
Now let me just give you two areas of where you need to be obedient.
Ngoja niwaambie maeneo mawili tu unatakiwa uwe mtii.
Two areas. I saw, now simply, I observe things when I see.
Unajua mimi nikionaga vitu huwa sijizuii.
What was the group of people who came first to give?
Ile kundi la kwanza, they were tithe givers.
Tithe givers.
Yes. Ndio.
Okay. All right.
Sawa.
Now the Bible tells us
Na Biblia inaniambia,
that bring a tithe in the house of the Lord, that God will open, that God may open.
inasema tu mbona leteni mafungu ya kumi nyumbani mwa Bwana.
No.
Mungu atafungua milango.
Now, he didn't talk to me about tithes and offerings. I'm just, no.
Jamani, mimi sijamtuma huyo azungumzie mambo ya mafungu ya kumi.
And I am not a man of money stuff. No.
Na mimi si mtu wa mambo ya pesa pesa.
No, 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 no.
Hapana.
But I observe and I speak.
Lakini mimi nikichunguza huwa naongea.
The Bible tells us to obey.
Biblia inasema tutii.
When God tells you to give a tithe,
Mungu anaposema toa fungu la kumi.
do you know what a tithe is?
Hivi unajua fungu la kumi ni nini?
Is one of every 10.
Unajua ni asilimia ni kitu kimoja katika vitu 10.
One of every 10.
Yaani katika kila 10 kimoja.
My brother, my sister, if you haven't been obedient in that area,
Nasema hivi, mngekuwa watii kwenye eneo hilo.
don't even postpone it. Even today you can repent
Yaani unajua hata leo hii unaweza ukatubu na ukaleta leo hii hii.
and bring it today. But if it's not today, please turn around and obey. Because God says, I will open up windows
Hata kama si leo, anasema nitafungua milango.
and I'll fight the devourer.
Na anasema atapigana na maadui zako.
So it is obedience.
Hapo ni utii.
But your head tells you,
Lakini
when I take off one,
sasa nichukue hii moja.
what is more? 9 or 1?
Hebu nikuulize, ni kati ya 9 na 1, hivi vipi vingi?
If I was God, I would take 9.
Yaani mimi ningelikuwa Mungu, ningesema nataka 9.
Yeah.
Ndio.
Thank God I am not God.
Bahati yenu mimi sio Mungu.
If I was God, I would take 9 of 10 and I give you 1.
Yaani ningelikuwa Mungu, mimi ningechukua 9 katika 10, alafu nikakuachia kamoja.
Because I give you life, I give you the eyes to see, the strength to work.
Kwa sababu nimekupa maisha, nimekupa macho ya kuona, nimekupa mikono.
I would take 10, I know 9, and give you 1.
Mimi ningechukua 9 katika, alafu nikakuachia kamoja.
But God is very generous.
Lakini Mungu ni mkarimu, anasema nahitaji moja tu.
He wants only one. 1%.
Yaani 1%.
From now on, don't be rebellious in that area.
Kuanzia sasa usiwe muasi katika hilo eneo,
And you will come here to tell the story.
na utakuja kutoa ushuhuda wako hapa.
Second, the Bible tells us, forgive and you'll be forgiven.
Jambo la pili, Biblia inatuambia wasamehe na utasamehewa.
Forgive.
Samehe.
The Bible tells us when you pray, forgive.
Biblia inasema ukiomba samehe.
But now if I tell you to forgive, you say, Pastor, how much time do you have?
Na nikikwambia usamehe hapa, unasema mchungaji, hivi una muda gani umebakia?
Because I want to sit with you and tell you what this man did to me.
Mimi nataka nikae na wewe na nikwambie, yani huyu mtu alichonifanyia.
How much time?
Na lazima nikwambie.
I will tell you I have 2 hours.
Mimi nitakwambia na masaa mawili na nitakaa na wewe
Then I will sit down and you tell me and tell me and tell me.
na utaniambia, utaniambia, utaniambia.
At the end of 2 hours, I will tell you, the Bible says, forgive.
Na baada ya masaa mawili nitakwambia Biblia inasema samehe.
Forgiving doesn't help the other person.
Unajua unaposamehe haimsaidii yule unayemsamehe.
Forgiving helps you.
Yaani inakusaidia wewe unayesamehe.
These are the things we haven't left.
Yaani haya ni mambo ambayo hatujayaacha.
Leave unforgiveness.
Ondoka. Ondoka kwenye hali ya kutokusamehe.
Your heart is too heavy.
Moyo wako umejawa uzito.
Somebody who hasn't forgiven,
Mtu ambaye hajasamehe, hebu sikiliza.
are listening to me? If you don't forgive, if I did something to you and you don't forgive me, chances are I forget,
Usiposamehe, nikifanya jambo kwako na unisamehe, mimi naweza nikasahau, wewe hutasahau.
but you don't. So here comes a wedding.
Kwa hiyo inapotokea kwenye harusi, wametualika kwenye harusi,
They invite us on the wedding. And if you're a woman, you take your time.
na kama wewe ni mama, unachukua muda wako, umejipamba mwenyewe,
One by one.
yani taratibu moja baada ya moja.
Eyelashes.
Preparing for the wedding.
Unajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye harusi.
And then you put on a foundation and then concrete.
Alafu unapata msingi unaweka zege,
And then you show up on the wedding.
alafu unatokea harusini.
And as you are entering, you see me.
Na unapoingia unakutana na mimi, na mimi nimealikwa.
Somebody you haven't forgotten.
Mtu ambaye hujamsahau.
I already forgot, but you haven't.
Mimi nimesahau, lakini wewe hujasahau.
Now, as soon as you see me, you start asking questions.
Na unaponiona unaanza kujua maswali.
They also invited this person.
Yaani wamemwalika na huyu jamaa, inawezekanaje?
How could they? You turn around, you go back home.
Unageuka, unaenda nyumbani,
As you are entering the car, you bang your head on the car.
unapoingia kwenye gari yako unagonga kwenye gari.
Who is losing?
Nani anayepoteza hapa?
You go home, I stay on the wedding.
Wewe unabaki unaenda nyumbani, mimi nabaki harusini naserebuka tu.
You are at home crying.
Wewe uko nyumbani unalia. Come on, ondoka.
Leave and be happy for once.
Na uwe na furaha angalau mara moja jamani.
I am on the wedding enjoying cake and soda.
Alafu mimi niko kule kwenye harusi, keki, soda, mapilau, wewe uko nyumbani unalia.
You are at home crying. Why? You haven't left.
Kwa sababu gani?
You cannot be blessed if you are not obedient.
Hujaondoka. Hutabarikiwa kama usipotii.
Leave.
Ondoka.
We got to finish this.
Naomba tumalize hii.
Next time I'll come and start from right there. But
Mimi siku nyingine nikirudi nitaanzia hapa nilipoishia.
God blessed Abraham
Mungu akambariki Ibrahimu kwa sababu aliondoka.
because he left. I'm decreeing and declaring today that God is going to bless some woman here.
Ninatangaza na kutangaza leo, Mungu anakwenda kumbariki mwanamke mmoja hapa.
God is going to bless some man here.
Mungu anakwenda kumbariki baba mmoja hapa.
Beyond your wildest dream.
Yaani kuliko matarajio yake.
Eyes have not seen, ears haven't heard what God is going to do in your life because of obedience, because of living.
Macho hayajaona, masikio hayajasikia kile ambacho Mungu atakwenda kufanya katika maisha yako kama ukitii, ukiondoka.
Live.
Ondoka.
Let's stand up.
Hebu tusimame watu wa Mungu. Hallelujah.
And if I can borrow the good voices that were here.
Praise team. Nikiwaazima hawa jamaa waliokuwa wanaimba hapa, tafadhali kimbieni kidogo.
You know, the word of God is still marching on.
Unajua neno la Mungu bado linaendelea.
And the word of God is Jesus himself.
Na neno la Mungu ni Yesu mwenyewe.
In the book of John, it says, in the beginning was the Word.
Katika kitabu cha Yohana anasema mwanzo kulikuwa kuna neno,
Neno.
word,
And the Word became God.
na neno likawa Mungu,
And the Word was among us.
na neno likawa katikati yetu.
And this word is what we are speaking.
Na hili ndilo tunalolinena.
Live.
Ondoka.
Let the word become alive in you.
Neno lako litembee ndani yako.
You ought to come out of church and come back next Sunday when the word of God you heard last Sunday has transformed you.
Lazima utoke kanisani na ukija Jumapili nyingine neno lililohubiriwa wiki iliyopita liwe limekubadilisha.
So this word is continuing.
Kwa hiyo neno linaendelea, linaendelea.
It's going on. It is your responsibility now to go and take it on.
Sasa ni wajibu wako sasa na kulichukua.
There are preachers in here that are still sleeping.
Na kuna wahubiri hapa ambao bado wamelala.
There are millionaires here who are still sleeping.
Kuna mamilionea hapa bado wamelala.
There are prophets here who are still sleeping.
Kuna manabii bado wamelala.
The nation is waiting for the apostles who are still sleeping.
Na wapo mitume ambao wanalala bado.
Zanzibar is waiting for the pastors who are still sleeping.
Zanzibar inasubiri wachungaji ambao bado wanalala.
Leave.
Toka!
Very short chorus.
Hebu tuimbie wimbo kwa kuabudu.
He says, hallelujah, hallelujah. Neno laenda mbele.
Hallelujah. Neno laenda mbele.
Yeah, I'm going to teach them if they are good to me.
Okay, teach them. Yes, let's see.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Hey, hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Neno laenda mbele.
Laenda mbele, hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Neno laenda mbele.
Laenda mbele.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hey,
Neno laenda mbele.
laenda mbele.
Yeah, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Neno laenda mbele.
Beloved,
Wapendwa,
these next few minutes are very important.
dakika zifuatazo za muhimu sana.
I'm not going to ask for who needs to be healed.
Mimi sitauliza nani anataka kuponywa.
That is very cheap.
Unajua hicho ni kitu rahisi sana.
God has to have a reason why he heals you.
Mungu ana sababu ya kukuponya.
One question I'm going to ask
Swali moja nitakuuliza,
is, who among us
nani kati yetu
is going to leave his comfort zone
ataondoka kwenye eneo lake lile ambalo amelizoea na kumwambia Bwana, mimi niko hapa?
and say to the Lord, here I am? That's my only question today.
Yaani ndilo swali pekee nililo nalo leo.
Who is going to leave his comfort or her comfort zone
Nani ataondoka kutoka kwenye eneo lake na kusema niko hapa Bwana?
and say, here I am, Lord? If God gets hold of you,
Mungu akikushika atakuponya, atakubariki,
he will heal you. He will bless you. He will make a way for you.
atakupa mume,
He will bring people in your life to serve you.
ataleta watu maishani mwako wakusaidie.
But many of us ask for cheap things.
Unajua tatizo, tunaombaga vitu rahisi.
Oh, Lord, I want a million. What for?
Oh, mimi naomba milioni 1, nataka kazi nyingine.
I want another job. That's very cheap.
Jamani, hicho ni kitu rahisi sana.
Let us ask for things that matter.
Omba vitu vya maana
The world out there
kule nje duniani.
asks for those things.
Hivyo vitu hata duniani wanauliza, lakini sisi tulioko hapa tunaomba mkono wake, tunaomba roho wake, tunaomba mwongozo wake.
But we in here, we ask for his hand. We ask for his spirit. We ask for his guidance. And when he comes in your life, no sickness, no demon, no poverty, no debts, no enemy can defeat you.
Na ukishaelewa hilo, hakuna magonjwa, hakuna mapepo, hakuna umaskini, hakuna madeni, hakuna maadui hawatakayo kushinda.
Who?
Nani? Mimi nauliza, nani yuko tayari anasema Bwana nikamate, Bwana nikamate?
Out there. Who? Who? Come up, come up, come up, come up.
Njoo, njoo mbele haraka sana.
Leave, leave and come.
Tafadhali toka huko, njoo, njoo, njoo.
Leave, leave, leave your comfort zone and come.
Toka kwenye eneo lako la utulivu.
I'm not asking for people who are getting saved.
Mimi siulizi watu wanaotaka kuokoka.
I'm leaving that for your pastor.
Mimi naacha kwa mchungaji.
I'm asking for people who say, I am going to serve God. I am going to leave my comfort zone.
Ninauliza wanaosema nataka nimtumikie Bwana, nitalitumikia shauri la Bwana.
I am hearing the voice of God.
Ninasikia sauti ya Mungu na ninatoka, ninatoka, ninatoka ili mapenzi ya Mungu yatendeke maishani mwangu.
And I'm coming out. I am coming out. I am coming out. Let the will of God be done in my life. Let the will of God, not the will of man, the will of God
Mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu.
be done in your life. Now that you have taken that step,
Sasa umechukua hatua hiyo.
God asked Isaiah, whom shall I send?
Mungu alimuuliza Isaya, ni mtume nani?
And the man put up his hand.
Na jamaa akanyosha mkono.
And God never asked any other question.
Mungu akuuliza swali lingine.
He did not ask any other question.
Hajauliza swali lingine.
He didn't ask, who knows you?
Anamuuliza nani anakujua?
Where have you worked?
Hivi umefanya kazi wapi?
How many years?
Una miaka mingapi?
What is your experience?
Uzoefu wako ni upi?
God can train you.
Mungu anaweza kukufundisha.
God can give you wisdom.
Mungu atakupa hekima, atakupa elimu, atakutengenezea njia, atakuinua.
God can give you knowledge. God will make a way for you. God will lift you up. God will lift you up.
Mungu atakuinua wewe.
God will announce you.
Mungu atakutangaza.
Oh,
Mimi ninapokuja kwenye mji,
when I come to a city, I don't ask for churches to preach to.
mimi siombage kanisa kuhubiri.
No. God makes a way. He talks to people somehow.
Mungu tu anatengeneza njia.
My schedule is full.
Yaani ratiba yangu imejaa.
Not because I want to preach. No.
Sio nataka kuhubiri kule na kule.
God will make a way for you.
Mungu huwa anatengeneza njia.
Remember, if he can do it for a P7 graduate,
Kama Mungu anaweza kufanya kwa darasa la 7,
how about men and women in Zanzibar
anawezaje kushindwa kwa wanaume na wanawake wa Zanzibar ambao mnakula samaki wazuri?
who eat good fish?
Hallelujah.